Ndugu zangu, leo hapa kwetu jimboni Moshi, kwa furaha na shangwe kubwa tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 au jubilei ya dhahabu, Golden Jubilee, kwa wapendwa wetu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa Jimbo Kuu la Arusha, lakini pia kwa Mheshimiwa sana Padre Erasmus Mcha na Mheshimiwa sana Padre Joakim Kelewa na Mheshimiwa sana Padre Norbert Ngusa kutoka Jimbo Katoliki Shinyanga na Mheshimiwa sana Padre Simon Katama. Hawa wote ni watu wa miaka 50, jubilei ya miaka 50. Kwa leo ni siku ya pekee sana. Ni siku ya pekee sana kwetu na ya baraka ya pekee kwetu, kwani katika jubilei hizi tunazoadhimisha kwenye kanisa za mito mbalimbali, mito mitakatifu ya kanisa, kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu ametujalia mito mitakatifu ya aina tatu katika kanisa lake takatifu. Kwanza kabisa ametujalia wito wa ndoa, na huu tunauita ni wito mkuu, maana mito mingine yote imetoka hapa yote, ukiondoa ndoa na maaskofu na mapadi na watawa na watoto watakaooa tena na watakaolewa, hakuna. Ndoa ni ya maana sana. Wazazi wetu tunawashukuru sana kwa kubali maisha ya ndoa. Hongereni sana. Sasa kuna wito huo unaitwa wito wa ndoa, ndio wito wa kwanza. Wito mtakatifu wa kwanza ndio huo. Wito wa pili ni wa upadre. Wito wa tatu ni wa utawa. Hii mito mitakatifu inaitwa ni mito mitakatifu kwa sababu imeanzishwa na Mungu Mwenyezi mwenyewe na akatoa utaratibu wa kuishi. Mungu mwenyewe yote. Wewe tembea tu katika maandiko matakatifu, tembea katika mapokeo ya kanisa, katika historia ya kanisa. Hii mito yote chimbuko lake kuu ni Mwenyezi Mungu, na akatoa utaratibu wake. Sasa tumezoea sana kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya ndoa, miaka 25 ya upadri. Hata juzi juzi tu tulikuwa na miaka 25 ya upadri hapa hapa kwa mjubilei wetu aliyeketi hapo karibu na Legio Maria, ambaye ni Saltaris Mawazo, lakini pia na Aloysius Urio tumeadhimisha hapa. Lakini pia tumezoea kuadhimisha jubilei za watawa 25. Ziko nyingi nyingi, hasa kwenye kanisa la Tanzania tunamshukuru Mungu. Lakini kwa kweli jubilei ya miaka 50, miaka 50 ya hii miito mitakatifu, iwe ni ndoa, iwe ni upadri, ni utawa, ni nadra sana. Ni nadra sana. Sasa leo tunao hawa hapa, yaani hawa wapendwa wa Mungu, wapendwa wa Kristo waliopendelewa, wako hapo watano, tukiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, lakini pia baba yetu Mcha Kelewa, Norbert Ngusa pamoja na Katama. Hiyo ni miito, huo ni jubilei ya dhahabu, miaka 50.
Miaka 50 utahesabu. Ni wangapi wanaweza kuhesabu tangu 1 mpaka 50 hapa bila kuhema? Huwezi. Utahema sana hata ukifika 10. Lakini 50, just imagine miaka 50. 1, 2, 3, 4. Miaka 50. Hawa wamefikia hapo. Inaitwa ni tuna yani jubilee, kuna dhahabu hapo inayomeremeta. Watu watano hapo inameremeta. Angalia kwa kwenye uso sawa sawa utaona tu anameremeta. Jubilee ya miaka 50 ni jubilee ya dhahabu. Dhahabu imepata heshima sana katika kanisa. Nakumbuka wakati wa wale mamajusi walipokuwa wanakwenda wanampelekea Yesu zawadi, wakiwa kule njiani walikuwa wamechukua zawadi gani? Wamechukua manemane, wamechukua uvumba na dhahabu ni zawadi kwa mfalme mkuu. Ni zawadi kwa mfalme mkuu, maana ni ya juu, inameremeta. Ndio maana hata katika kanisa mtaona kwamba rangi ya dhahabu huwa tunaipiga kule tabernakulo anapokaa nani? Mfalme mkuu. Ni heshima sana hiyo, hata hiyo rangi ya dhahabu tu, rangi ya dhahabu ni heshima sana. Hata ukienda kule kanisa kuu sasa hivi tumehangaika sana kuitafuta original, tukaipata kutoka Roma. Angalia tu kule juu, tumkiwa kule nyuma utaona ina cha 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 cha. Sasa ndio hapo sasa. Hapo. Hapo anameremeta hapo. Sasa nyinyi waimbaji mnaimba anameremeta. Sasa kuna wakati ambapo nakwenda huko nani eti nakwenda huko parokiani huko Vigangoni, unakuta umechoka, yani kichwa kinauma, sijui umeshakasirishwa huko na nini, unaangalia vibaya. Sasa unaingia kwenye maandamano, waimbaji wanaimba askofu anameremeta, Sasa mimi nikasema jamani, mbona hata wasiimbe tu askofu wetu ni mgonjwa. Sasa wanaimba anameremeta. Sasa hapa kwa huo wimbo sasa hapo anameremeta, mchana meremeta, anameremeta, kelewa anameremeta, amani anawaka waka, anawaka waka. Kwa hiyo sasa hizo nyimbo ndio za kuimba leo. Acheni kuimbia watu, unaona watu ni yani kwamba yani eti tu ni mweusi kabisa, umechoka mpaka umejipaka hata mafuta ya faselini kuondoa huo ukavu. Sasa na askofu anameremeta. Amongo hapa ndio sasa dhahabu hapa. Musa anameremeta, anameremeta, na Shinyanga inameremeta, anameremeta, Simoni anameremeta. Huo wimbo muimbe leo, nataka niusikie. Kumbe sasa hapa leo kwa kweli hizi ndio jubilei za kanisa hasa. Hatusemi kwamba ya mawazo sio jubilei. Mawazo unaadhimisha jubilei, si tumekupongeza na uria, lakini bado 25. Na unaona hapo bado wanashaini tu, wanameremeta. Tunakuombea kama utafikia hapo. Baba Askofu Mkuu amesema walikuwa wangapi? Walikuwa 7. Sasa nyinyi wawili tu, musali sana. Musali sana. Musali na tunawaombea. Kumbe kwa kweli ndugu zangu, yani hizi jubilei ni za pekee na ni za maana sana. Na wakati mwingine kuna mambo yameingia hata kanisani siku hizi, kuna mambo ya pekee sana, ya pekee, ya pekee sana yanayotokea kwa nadra, na tuna maelekeo hayo ya kuona kwamba ni ya kawaida tu, ni tunaadhimisha kama ya kawaida tu. Kwa kweli hii hapa ni jubilei tunayopaswa kuiadhimisha kwa makofi na vigelegele, kwa ngoma zikitoka kila upande, makofi na vigelegele. Yaani nyinyi wakina mama Sijui nitafanyaje mpaka nimewafundisha namna ya kupiga vigelegele vya Kichaga huko parokiani. Kwa tangu maandamano yalipoanza mkikuta mna kelele ai ai ai. Sasa hatusikii. Sijui akina mama wamekwisha mpaka askofu anajawafundisha vigelegele siku ya shangwe. Yaani mngeanzia tangu kule, hamngeacha, yaani mngekaa huko huko kando kando ya mapadi. Hapa kuna mambo leo, miaka 50, jubilei ya dhahabu inameremeta hata mbele ya Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema, yani aliongoza tu itamkwe kwamba dhahabu ni zawadi kwa mfalme mkuu, na rangi ya dhahabu daima inapakwa kule madhabahu kwa mfalme mkuu. Siku hizi tunapiga pia marangi tu, na ya buluu na ya kijani na nyekundu. Pigeni tu, fuateni utaratibu wa mama kanisa. Tafuta, tafuta, njoo tukueleze tunapata wapi. Sina paroko wa mjini tumehangaika mpaka tukaipata. Lazima upate. Yaani kitu cha heshima. Kwa kama tunasikia jubilei ya dhahabu, it is something. Sio kitu cha kawaida. Ni wachache watakaofikia hapa jubilei ya dhahabu. Kweli? Kweli. Lakini basi tuko hapo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa pendo lake la milele, kwa kusudio lake la milele, kwa mpango wake mtakatifu, kwa mapenzi yake matakatifu na kwa siri yake takatifu kwa kila mmoja wao aliwajua tangu milele na akawachagua tangu milele, akawachagua tangu milele. Na katika hilo somo la pili tulilolisoma mmesikia Mtakatifu Paulo hapo kwenye barua yake kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 30 anasema, tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema yake. Mungu hufanya kazi daima na wale wampendao, wale walioitwa kwa kusudio lake. Kwenye maandiko matakatifu daima tunaposikia kwa kusudio la Mungu, lazima ujue hapo kuna mambo. Kwa kusudio la Mungu, kwa mpango wake mtakatifu, kwa siri yake ya moyo, kwa kusudio la Mungu. Ni msamiati mzito sana. Sasa anasema wale alio waita kwa kusudio lake, maana aliwajua tangu asili na aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanaye. Hao ndio aliowakirimia zawadi za pekee. Sasa ndio hawa, maana tukijaribu kuangalia wito wa upadri, kwa kweli ni wito wa ajabu kama ulivyo pia mwingine, lakini Mungu kwa kusudio lake, kwa kusudio lake, kwa mpango wake mtakatifu, kwa siri yake ya moyo, aliwachagua hawa tangu asili. Aliwajua kwanza tangu asili, tangu asili aliwajua na akawachagua tangu asili. Basi akapenda wafananishwe na mfano wa mwanae, wa mwana wake mpendwa, na akawakirimia zawadi, akawakirimia hiyo zawadi, hiyo tunu kuu. Sasa tunapowaona hivi hapa leo, tunaona kwa hakika ni wale ambao waliitwa kwa kusudio la Mungu. Mungu aliwajua tangu asili na akawachagua tangu asili. Na sasa wao kwa upande wao pia, baada ya kufahamu kwa namna moja au nyingine kwamba ni watu wa namna hiyo, ni watu wa wito wa pekee, wito mtakatifu, nao pia wakaonyesha ushiriki hai kabisa katika hiyo zawadi takatifu. Ushiriki hai kwanza kwa kutambua kwamba ni zawadi ya Mungu, ni zawadi ya Mungu, na wakaichukua hiyo zawadi ya upadri kwa wakiwa wanaamini kabisa kwamba si ya kwao, ni ya Mungu.
Wakaipokea hiyo zawadi kwa imani kubwa kwa Mungu. Zawadi kwa imani kubwa kwa Mungu. Lakini pia wakaipokea hiyo zawadi kwa upendo mkubwa. Kwa upendo. Usipopenda chochote hakionekani kwamba ni kitu cha maana kwako, lakini waliipenda. Kwanza wakakiri kwa imani. Bila imani, wapendwa ndugu zangu, bila imani ya dhati ya kina katika hayo mafumbo ya Mungu hatuwezi. Hatuwezi. Yaani nyinyi wanandoa hamuoni ndoa kwamba ni kitu cha kimungu, imetoka kwa Mungu. Na tusipoanguka magotini kuheshimu vitu vilivyotoka kwa Mungu, tukavipokea kwa imani, alafu tukavipokea kwa upendo mkubwa wa moyoni, alafu tukavipokea kwa kukubali malezi, yaani tukubali kukua ndani ya hiyo zawadi katika malezi yaliyowekwa na Mungu katika kanisa lake hatua kwa hatua. Halafu pia kwa kuwa washiriki ya hiyo zawadi, hatuwezi sasa kuifurahia wala iwi ni zawadi ya pekee. Lakini hawa kwa hakika kwanza waliipokea kwa imani kwamba ni jambo la kimungu, hili ni zawadi ya Mungu, si ya kwangu, na hivi lazima wamgeukie daima ili waweze kuishi vizuri. Lakini pia wakaipokea kwa upendo wa dhati, ni zawadi kutoka kwa Mungu, wakaipokea, wakaipenda. Halafu wakapokea utaratibu wa malezi uliowekwa na Mwenyezi Mungu katika kulea hiyo zawadi, katika kuikuza, ichanue taratibu kwa kadiri ya mpango wa Mungu kwa kila mmoja, ijichanue na ijieneze kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Lakini jambo lingine pia la nne, kushirikisha zawadi. Walishirikisha zawadi ya kimungu, na hasa hawa mapadri kwa wito wao mtakatifu, kwa utume wao mtakatifu wa kipadri, utume wao mtakatifu wa kipadri katika malisho hayo ya kiroho na ya kichungaji. Hapo walitunza na, yani sio walipokea kwa imani, wakapokea kwa upendo mkubwa, wakakubali malezi yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu katika kanisa lake, malezi ya kuitunza hiyo mbegu isichafuke, hiyo zawadi isichafuke, hiyo tunu isichafuke, hiyo hazina isichafuke, na iweze kukua zaidi na zaidi kwa kadiri ya mpango wa Mungu kwa kila mmoja. Lakini hapo hapo, tupende tusipende, tunafahamu walishirikisha zawadi hiyo kwa namna ya pekee kabisa, kwa ukarimu kabisa, katika utume wao wa kichungaji, katika utume wao wa kiroho. Lakini pia hawa ni makohani, walionyesha ushiriki wa kindugu kwa namna ya pekee na mapadi wenzao, ushiriki wa kindugu wa urika, priestly communion waliheshimu sana. Hawangefikia hapa, jekuta wamesharudishwa nyumbani huko, wengine sijui wako hawa walisimama kwenye kanisa mpaka sasa ni wanakanisa, ni mapadi wa kanisa, ni baba askofu wa kanisa. Makofi, vigelegele wa kina mama, hivi vimeenda wapi? Eti kila wakati eti lazima askofu wageukie tena waambie vipi? Sasa mjui kwamba vigelegele ni vya kina mama. Ngoja nitampa wa seminaristi sasa wapige sasa, alafu sijui itakuwaje. Na masista, nyinyi mmeshasahau, si mlitoka huko nyumbani. Sawa, mfahamu vigelegele. Mbona mimi nafahamu? Kelelelele, ai ai ai. Swali kwa naimba akina mama huko nyumbani tunasikia. Nyinyi hamwezi kuimba. Yaani mnaleta tu vigelegele vya ajabu hapa vinaharibu masikio, na nyinyi mnapadi mnakaa kimya tu. Vigelegele vingine ni vya kilio. Kweli sio waimbaji wa hapa. Najua sasa tunazunguka kwa haya mbalimbali. Sio nyinyi. You are the best. Tena mkachaguliwa kuimba kwenye nani? Tena mkachaguliwa kuimba kwenye jubilei ya dhahabu ya baba askofu mkuu, na hao mapadi hapo ambao wanameremeta dhahabu You are very special. You are very special. Lakini sasa waimbaji, ni kweli katika pita pita zetu kwa parokiani tunapata shida sana. Utafikiri kuna kilio huko kanisani, unasema Jesus, sasa nani anazikwa tu hapa? Nani anazikwa? Kweli, lakini ni misa na baba paroko yuko hapa altareni anakaa kimya tu. Wewe unasikiliza kwa ya kilio, mtu anazikwa. Nasema mama gani anazikwa hapa? Sasa kweli tunapaswa kusimamia vitu hivi, yani vigelegele, na ndio utamaduni sasa, vigelegele vya nyumbani ambavyo havina makelele, havichavui moyo, yani vinautuliza moyo, vipigwe. Hamna kuvipiga. Sasa kweli tunaona kwamba hawa walipokea hiyo zawadi na wakaonyesha ushiriki hai, na ndio maana wako hapa. Tunarudia pale kwamba Paulo anavyotuambia, tunajua kwamba Paulo anasema tunajua kwamba wale walioitwa kwa kusudio lake Mungu, wale Mungu ambao aliwachagua tangu asili, aliwajua tangu asili na kuwachagua, wale ambao wanampendeza daima, Mwenyezi Mungu anafanya kazi pamoja nao. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Hawezi kuwaacha watu wanaoonyesha heshima kwa yale aliyowashirikisha na wanamgeukia, wanampenda kwa sababu hiyo. Kumbe tunapoadhimisha jubilei ya dhahabu namna hii, ni zawadi kubwa, au ni matunda, tunaweza kusema ni matunda ya ushirikiano wao na Mungu. Ni matunda ya ushirikiano wao hai na hiyo zawadi takatifu waliojaliwa na Mungu. Kama hawangeonyesha ushirikiano hai katika hayo maeneo matano, kuwa na imani ya dhati kwa Mungu katika zawadi, maana tumesema tena katika miito hii mitakatifu, kama hatuna imani ya dhati kwa Mungu na kwamba wito huu umetoka kwake, na tuanguke magotini daima kwa heshima kuomba msaada wake, maana tumebeba kitu cha Mungu ndani ya nafsi zetu, kitu cha Mungu. Sasa sisi tunaishiishi tu, yani tunaishiishi hivi tu. Sasa itakuwaje? Iwezekani kile kitu, ile zawadi itafifia na itakupa. Lakini ukionyesha imani ya dhati kwa Mungu kwamba hiyo zawadi imetoka kwake na haiwezi kukua bila yeye, na huwezi kufurahia bila yeye, na ukaonyesha ushiriki kwa kuipenda ipasavyo, na ukaonyesha ushiriki katika kuitunza kwa kadiri ya taratibu Mwenyezi Mungu alizoziweka katika kanisa lake takatifu, na ukaonyesha utayari, ukarimu wa kushirikisha zawadi hiyo ambayo inakuja na zawadi nyingine nyingi tu, hasa kama inapaliliwa na Mungu, inachipua zawadi nyingi tu, ukawa tayari kuishirikisha. Halafu ukawa tayari pia kuona kwamba wewe kwa huko mwenyewe, yani kuna watu ambao unaishi nao wanafanana nawe. Mapadi, si mnaona mnaviketi hapo, mmeketi na mapadi wenzenu hapa, hamketi na utoto wa Yesu. Hamketi na watoto wa Yesu. You are special there. Kwa hiyo hapo kuna undugu. Yaani hapo hapo mnaungwa tu. Sasa kutambua huo undugu, kutambua huo urika, kutambua hiyo priestly chain ambayo huwezi kuiondoa, imetokana na Mungu mwenyewe. Sasa hapo ukiwa unafanya hivyo, yani matunda yake ni kama haya tunayoyaona leo. Naomba tuwapongeze tena kuanzia na Baba Askofu pamoja na hao maaskofu. Na kwa sababu hiyo katika somo la kwanza kwenye Mambo ya Walawi, hiyo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 18, kama alivyosomea frateri wetu, linazungumza kwa undani sana juu ya mwaka wa Jubilei. Somo linasisitiza kwamba mwaka wa 50 ukifika ndiyo Jubilei yenyewe. Maana yake baragumu ipigwe, Na ipigwe kwa sauti kuu. Katika hii sura inazungumza sana juu ya matayarisho pia, matayarisho ya Jubilei, kwamba wale wanaojiandaa kuingia katika mwaka wa 50 wanapofika mwaka wa 49 waanze kujiandaa, watambue kwamba wanaingia mwaka wa pekee kabisa, na hivi wajiandae wakiwa wanajua kwamba mwaka wa Jubilei ni mwaka wa upatanisho, ni mwaka wa utakaso, ni mwaka wa uhuru, kuachia watumwa au wanaoteswa kurudi katika jamaa zao. Ni mwaka wa ukarimu, waache mashamba, waache kuchukua kinachomea huko shambani. Huo mwaka wa matayarisho, mwaka wa Jubilei ni mwaka mtakatifu, mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa toba, ni mwaka wa utakaso, ni mwaka wa upya wa maisha, ni mwaka wa Jubilei, ni mwaka wa haki, kutenda haki na kuacha kudanganya watu. Mwaka wa Jubilei ni mwaka wa kuweka maazimio ya kumcha Mungu, kushika kiaminifu amri zake na kumcha yeye daima, kwani yeye ndiye Mungu Bwana wetu. Naona mwaka wa Jubilei una matayarisho yake. Lengo langu si kuwaeleza tena hawa wanajubilei wetu wapendwa hapa, wameshapitia huko, wako hapa sasa wanaiadhimisha, wako katika mwaka wa maadhimisho. Na sasa nataka niwaeleze juu ya jambo ambalo ni muhimu katika mwaka wa maadhimisho. Huko tu ameshapitia. Mimi nimeorodhesha hapo kwenye hiyo chapter hapo kuna mambo 7 muhimu. Ni mwaka wa upatanisho. Sio ndio patanisho, ni mwaka wa upatanisho, ni mwaka wa utakaso, ni mwaka wa uhuru, ni mwaka wa ukarimu, ni mwaka mtakatifu. Kweko na mabadiliko, kweko na toba, kweko na utakaso, kweko na upya wa maisha. Lakini pia ni mwaka wa kutenda haki. Tusiwafanyie watu, kuwadanganya watu kwa namna yoyote ile. Ni mwaka wa kurudi katika amri za Mungu, kuonyesha uaminifu kamili katika kumcha Mungu na kutangaza tena kwamba Mungu ni mmoja tu na hakuna Mungu mwingine, hayupo wala kasanamu kadogo wala kakubwa, ni Mungu ni mmoja tu. Sasa ni mwaka wa kurudi katika machimbuko ya maisha. Lakini sasa la pekee sana, wanaohusika wanapofikia mwaka huu wa Jubilei, mwaka wa 50, anasema baragumu ipigwe kwa sauti kuu. Baragumu imetokana na neno la Kiebrania hapo, anasema kwa kweli amesema Jubilei imetokana na baragumu. Ndio baragumu manake, yani baragumu ni ndio inayotangaza jubilei yenyewe. Jubilei. Sasa baragumu litangaze kwa sababu kuna connection kubwa sana kati ya baragumu na jubilei kwa kadiri ya asili yake. Jubilei ni baragumu. Ni baragumu inatoa sauti. Anasema baragumu lipigwe. Baragumu lipigwe kwa sauti kuu, kila mtu asikie kwamba kuna kitu cha pekee. Unaona, ni ile speciality. There's something special in the church. Kuna kitu cha pekee katika jimbo la Moshi, katika jimbo la Rulenge Ngara, katika jimbo la Shinyanga kuna nini? Kuna mwana jubilei. Na Moshi kuna wawili, na askofu aliyekuwa padri hapa zamani, lakini sasa ni askofu mkuu, amekuja naye kuadhimisha. Kuna jubilei ya miaka 50 iadhimishwe, baragumu ipigwe kwa sauti kuu, kila mmoja asikie kwamba kuna kitu. Naona Kwa kweli si yani pale mimi sijaona hii jubilei ya miaka 25 imewekwa na mama kanisa kwa sababu ya mwaka mtakatifu pia. Unaona mwaka mtakatifu Unakuja kila baada ya miaka 25, na mama kanisa ameweka jubilei ya miaka 25, alafu tunakwenda 50, tunakwenda 75, tunakwenda 100. Lakini sasa yani hapa kwenye 50 anasema baragumu lipigwe kwa sauti kuu, kila mmoja asikie kwamba kuna kitu ambacho ni cha pekee. Baragumu lipigwe. Hebu naomba hapa vigelegele vipigwe na makofi. Hatunalo hilo baragumu sasa, lingekuwa linapigwa kila mahali tangu tulipotangaza mwaka huu mchana adhimisha sherehe kubwa hapa, huu na kilewa, huu na baba askofu mkuu atakuja, huu. Sasa kwa bahati mbaya hatunalo siku hizi, walau basi tuitangaze kwa makofi na vigelegele, na waimbaji waimbe vizuri, na tuadhimishe misa nzuri, na siku hii ya leo iwe ni siku ya furaha. Usiwe tena na nyuso ambazo umekunja nyuso na tuko kwenye jubilei, baragumu limepigwa. Lile baragumu linalopigwa hivyo, maana yake ni baragumu la ushindi mtakatifu. Linatangaza ushindi mtakatifu. Wamefikia, wameishi mambo ya Mungu, wameishi mafumbo ya Mungu kwa miaka 50, na wakaishi kama nilivyowaambia, sio kuishi tu, wakaishi, wamejiunganisha na Mungu, wamejiunganisha na kanisa, wamejiunganisha na ndugu, wamejiunganisha na waamini wengine, wamejiunganisha na jamii, wakiwashirikisha hiyo zawadi kuu pamoja na zawadi nyingine zote zinazotoka huko. Hebu just imagine kama kuna padi ambaye ashirikishi. Ukute kwa mfano padi yuko parokiani tu, yaani yeye sawa anaweza kuwa ni padi wa sala, lakini haadhimishi, anapoadhimisha misa ni ya kwake peke yake, hatoi mahubiri, haungamishi, hawashauri watu. Sasa hapo itakuwa ni zawadi ya aina gani? Ni lazima iwe ni zawadi iliyojawa na ukarimu, inayoshirikishwa ili na watu wengine wafahamu kwamba kuna nini. Na hivi sasa kwa kweli anapofikia hapa, kwanza kabisa ile sauti ni sauti ya ushindi. Itangaze kila mahali hapa kuna ushindi. Na hawa watu kwa kweli mpaka kwenye hatua hii wameshinda. Lakini pia ni sauti ya mwaliko. It is possible and you too come. Inawezekana. Inawezekana mfikie hapo. Tunaambiwa inawezekana. Inawezekana. Padri Miku, Deogratias Miku, inawezekana. Hakuna cha kusema baba askofu unajua ni miaka miwili tu, potri ya mbali miaka miwili, si bado 48 tu. Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo ni baragumu hilo pia limejawa na ujumbe wa Mungu. Kwanza ni la ushindi, watu wafahamu katika jamii kuna hawa watu. Lakini ni baragumu la mwaliko. It is possible, inawezekana. Kwa nini mimi nisifikie hapo? Ngoja nikaulize wamefanya kitu gani mpaka wakafikia hapo. Na wengine waliopitiliza kwa baba Kajetani hapa, muulize pia, wewe umepitiliza mpaka tena hapo 50 inakuwaje? Yaani tunaiga mambo matakatifu, kama kuna ambacho utakachoambia tunakiiga mambo mazuri, lakini msigi mambo ya kipumbavu. Hawana mambo ya kipumbavu hawa watu, ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ili watu waweze pia kwenda kuuliza hapo kitu, ni mahali pa kuuliza kitu, nitafikia hapo baadaye, kwa sababu nyinyi siku hizi mnakaa tu hamtafuti mahali pa yani hamtafuti hata mahali pa kuuliza kitu. Sasa wewe saltari unaenda muuliza tena Urio. Urio ni wa namna hiyo kama wewe. Nenda kwa watu waliokuzidi, baba Kajetani, baba askofu mkuu, nenda hapo kwa nani sasa, kwa baba Mcha, kwa baba Kelewa, mwambie baba naomba niketi kidogo, nina neno. Nakwambia keti hapo chini, keti hapo chini, keti, keti, keti. Unaambiwa mambo. Nyinyi mnafanya mchezo, yani marafiki zenu ni wale wale, ni wale wale wa mwaka moja. Hakuna kitu kinachoendelea hapo, mambo yanaendelea huku. Kweli hakuna kitu kinachoendelea. Kitu chenye tija hakipo mara nyingi sana. Samahani kama nakosea, lakini kwa kadiri ya uzoefu wangu. Lakini mnapochanganyikana, kuna mambo. Wewe unafikiri unaweza kuwa na baba Kilewa akawa anakuambia sijui mambo ya nini nini hayo, ya nini nini hayo. Hakuna. Kwambia mambo mazito. Andaa mahubiri kijana. Andaa mahubiri. Usiache sala ya rozari. Kwenye maungamo uingie huko hata kama kuna mtu. Ingia kwenye sanduku la maungamo usali rozari. Ndio wazee wanakuambia hayo. Kwani hakuna mtu? Ingia.
Ingia kwenye sanduku la maungamo ukiwa unasali rozari, watakuja, si imeandikwa pale. Ndio wazee hao. Sasa hawa tunawapongeza sana kwa sababu kwa kweli hilo baragumu linapigwa kwa ajili yao. Ile baragumu la kutangaza ushindi, la kutangaza mwaliko, ni la umisionari, ni la uinjilishaji. Ni baragumu hiyo, sauti kuu ni ya umisionari, ni ya uinjilishaji. Unaona pia utakatifu wa ile baragumu sio ni sauti tu linapigwa tu, ni inatangaza ushindi mtakatifu, inaalika, ni baragumu ambalo hiyo sauti ni sauti ya mwaliko na ni sauti ya umisionari, sauti ya uinjilishaji. Njoni, njoni na nyinyi kama mnataka kujifunza mjifunze kwetu, tupo hapa. Sisi ni kitabu ambacho tuko library, kama mnataka kuja kukisoma njoni. Sasa na sisi tunakaa hapo tu, kitabu ambacho wewe kukitafuta tena ni mtu mzuri tu anayeangalia vizuri vizuri, kama baba Askofu Amani, macho yake ni manyenyekevu tu, una shida gani kumwendea kitabu kilicho library? Sasa tuangalie mwaka wa Jubilei. Katika somo la Injili tunamwona sasa Mama Bikira Maria anapotoa shukurani kwa Mungu kwa mambo aliyojaliwa. Tuone kwamba huu mwaka wa Jubilei kwa kweli miaka 50 ilivyo ya juu ni mwaka wa shukurani, wa kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Mungu. Na hapa tunajifunza kwa Mama Bikira Maria. Naona alipokwenda kwa Elizabeti, ile sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 47. Elizabeti akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akapasa sauti kwa nguvu, anatoa unabii akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Imetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu tu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye anaheri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Baada ya Mama Bikira Maria kuingia kule, Elizabeti anatoa unabii. Anatoa unabii, anamtangazia Mama Bikira Maria mambo ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa anayafahamu. Naona Yaani akijazwa na Roho Mtakatifu anapasa sauti sasa. Nasema, imekuwaje neno hili mama wa Bwana wangu kufika kwangu? Maana sauti yako ilipoingia tu masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye anaheri. Sasa anaheri aliyesadiki, maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Aha, sasa huu ni unabii. Huu ni unabii sasa. Bikira Maria anafahamu kwamba sasa kumbe yale niliyoambiwa, yaani Mungu yamempendeza Mungu, na anasema sasa atayafunua kwangu yale yote aliyopanga kwa ajili yangu. Yaani heri wewe umesadiki, umemsadiki Mungu. Kaa tayari sasa uone mambo, uone miujiza. Si umemsadiki Mungu? Sasa kuwa tayari. Umemwambia Mungu ndio, uko tayari kuwa chombo chake. Sasa hapo Bikira Maria naye anaishiwa na nguvu, maana anapata unabii mpya hapa. Anapata unabii mpya. Sasa ndipo anaporudi sasa, anasema kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Anamgeukia Mungu kwa moyo, anamgeukia Mungu anasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Alafu anaendelea mbele kidogo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hapo ndipo anaanza sasa kuimba ule wimbo wake wa nini? Wa shukrani. Kwa sababu gani anaimba wimbo wa shukrani? Amefahamu kwamba kwa kusadiki kwake kuwa mwana wa Mungu Basi Mwenyezi Mungu ameamua kufunua mambo makubwa kwake, kumshirikisha mambo makubwa kabisa ambayo yeye hakuwa ameshafahamu. Anafahamu Elizabeth anapotoa nini? Unabii. Elizabeth anatoa unabii. Sasa yeye pale anajua kwamba kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Yaani Mwenyezi Mungu ananiwazia makubwa, lakini sistahili. Sistahili, mimi ni mdogo kabisa kama kawaida yake. Anajiona kwamba yeye ni mjakazi wa Bwana. Sasa ndio anaimba ule utenzi. Huu utenzi wa Magnificat, wapendwa, ni utenzi wa pekee sana katika Biblia. Ni katika Agano Jipya ndio utenzi wa kwanza ulioimbwa na mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Ni utenzi wa kwanza ulioimbwa na kiumbe kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi ndio maana hata chuni za kuimba Magnificat ni tofauti, ingawaje hatuziheshimu, tunaimbaimba hivi tu. Ni utenzi wa pekee kabisa. Sasa anampa Mungu shukrani, anaimba Magnificat kwamba mimi kwa kweli sistahili, Mwenyezi Mungu umenitendea makuu na jina lako ni takatifu. Wapendwa, tupende tusipende, hawa mababa waliokaa hapa wamekutana katika kipindi hiki cha miaka 50, wamekutana na zawadi nyingi za Mungu Mwenyezi zinazotoka kwa Mungu Mwenyezi direct, au kwa kanisa, au kwa mapadri wenzao, au kwa majirani, au kwa Wakristo, hasa kwa Wakristo waliowahudumia, au kwa wafadhili wao. Wameonja makuu ya Mungu, makuu ya Mungu, hivi kwamba hata tungemwomba Baba Mcha leo, Baba Mcha naomba usimame. Sikwambii Baba Mcha, wewe mgeni rasmi leo, huwezi kusimama, simama hivi. Nasema kwa mfano, ningesema tu Baba Mcha simama utueleze ni makuu mangapi Mwenyezi Mungu aliyokutendea baba katika hii safari ya miaka 50. Hawezi, atarudi hapo tu kwa Mama Bikira Maria, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hata ukimuuliza Baba Askofu Mkuu, yeye ndiye zaidi. Yani anze tangu alipokuwa seminari alafu akawa padri, sasa aanze kukueleza ni askofu mkuu. Sasa juzi tu amefanyiwa lisherehe likubwa kule Arusha, lilikuwa na keki 50. Maana keki 50 ndio majibu hayo. Keki 50. Keki 50 tumegawia, kila mmoja anapata keki pale, unaita baba askofu amegawa mpaka akachoka. Lakini hata ungemuuliza yeye, baba askofu mkuu, kwa unyenyekevu, baba tunakuomba tu utueleze ni mambo gani makubwa, ni mambo mangapi makubwa uliyoyaonja kwa Mwenyezi Mungu tangu uanze mwaka wa kwanza wa upadi. Atarudi hapo hapo kwa Mama Bikira Maria, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hakuna namna nyingine. Kwa sababu kama wakishafikia hapa, maana wana zile sifa ambazo tumeeleza, walivyoonyesha ule ushiriki na Mungu, yani wameshirikishwa mambo mengi sana, kwa njia ya Mungu peke yake, kwa njia ya kanisa, kwa njia ya mapadri, kwa njia ya maaskofu, kwa njia ya Baba Mtakatifu. Zawadi ni nyingi nyingi hivi kwamba hawawezi kueleza. Ndio maana naamini wameamua kuchagua hii misa ya Bikira Maria. Mama Bikira Maria, kama Baba Askofu alieleza pale mwanzoni, ametembea nao. Nafahamu sisi kila mmoja ni yule mwanafunzi aliye ambaye Mama Bikira Maria, ambaye Yesu alimwambia Mama Bikira Maria, huyu ni mwanao. Amesimama yule mwanafunzi pale ni Yohani, amesimama kwa niaba ya kanisa lote, kwa niaba ya Baba Mtakatifu, kwa niaba ya kila askofu, kwa niaba ya kila padi, kwa niaba ya kila mtawa, kwa niaba ya kila mbatizwa, kwa niaba ya kila mtoto wa Mungu. Yohani amesimama pale. Na Mama Bikira Maria ni mama yetu wa kiroho. Tunakimbia pale, tunakimbilia pale. Sasa ndiyo maana wanajua kwamba yani Mama Bikira Maria amekuwa ni mfano kwao. Kwanza amewalea katika safari yote kama alivyomlea yule mwanafunzi, amewatuliza, amewafariji, lakini pia wamepokea baraka nyingi, ufadhili mkubwa, hawawezi kueleza. Na mwingine unaweza kufikiri kwamba ukianza kueleza, yani unafikiri kwamba yani kuna mambo mengine ambayo Tuliyapata huko, umeshayapata huko kama zawadi za Mungu makubwa, na unapoyapata hivi huamini kwamba ni kweli, unaona kama ni ndoto, unaona kama ni ndoto. Hata hawa kuna mambo ambayo walipoambiwa hili ni la kwako, hii zawadi ni ya kwako, walishangaa, sema mimi umesahau mtu? Hapana, ni wewe baba. Yaani wanakataa. Mungu ndivyo alivyo basi, Mungu ni wa ajabu. Siku moja wakaja makatekista, sio hapa Moshi, sasa mahali pengine, wanaenda kwenye mkutano wa kitaifa Dar es Salaam. Sasa nikaona zile nguo sio nzuri kwa kweli, waniambia tunaenda Dar es Salaam. Sasa hizi ni nguo kweli za kwenda Dar es Salaam? Katekista, baba katekista jamani. Yaani naenda Dar es Salaam kabisa na hizi. Baba askofu, sasa ndio tumefikia hapo baba. Hasa nikaenda nikaangalia sanduku fulani la manguo huko, nikaleta. Kumbe kulikuwa kuna suti zimekaa kaa huko. Walikuwa wawili, nikawapa. Kwa bahati nzuri zikawafiti 100 kwa 100. Sasa sikiliza, yule katekista mmoja akasema, baba askofu, hivi ni mimi kweli katekista Malulu au naotea? Eti anambia baba askofu, hivi ni mimi kweli au naotea? Sasa nikamwambia, sasa ni wewe, jiangalie kwenye kioo sasa, usinisumbue. Yes baba askofu. Yaani kwa kweli, yani jamani, yani ni mimi kweli? Yaani kweli mimi au ni mimi naotea baba? Kamwambia nenda mkachukue gari nendeni Dar es Salaam. Hivyo hivyo tu. Sasa sijui iko kwenye hali gani, wale wamelala tu. Yale maaskari pale yamelala tu. Lakini zile cheni ziliondoka wapo. Sasa akaenda lindo la kwanza, akasema likafunguka. Lindo si mnajua ni pale, tuseme hilo ni lindo la kwanza. Alipofika pale likafunguka. Alipofika pale likafunguka. Na yule malaika anamwambia twende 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 twende. Alipofika lile la mbele sasa ndio anaingia mjini, tuseme ni pale, ni la chuma, yale machuma magumu kabisa ya kwenye prison, ya gerezani, ya kwenye magereza. Sasa Petro akaona wow, limefunguka. Sasa akatoka na yule malaika. Neno la kwanza la Petro akasema, hivi ninaona maono au ni kweli? Jambo hili linawezekana ni maono. Sasa na malaika akapotea. Na Petro akasema, kwa kweli ndiye mimi Petro. Yaani mambo gani haya? Ehe, kuna mambo ya namna hiyo yanatokea kwenye maisha yetu. Unafikiri ni maono, unafikiri ni ndoto, yaani unakataa mpaka unashurutishwa kama ile katekista. Sasa we baba askofu, niambie kweli, mimi ni mimi au unaota? Unaota nini sasa? Jiangalie kwenye kioo. Amechanganyikiwa. Kuna mambo yanayotuchanganya, na hawa mababa hapa, tupende tusipende, wamefikia hapo tu. Maana wapenzi wa Mungu ndio wanashirikishwa mambo ya namna hiyo zaidi kuliko watu wa kawaida. Petro tena si unajua ni mpenzi wa Mungu, yale macheni yameondokaje, lile geti limefungaje tu. Sasa baada ya hapo kulikuwa kuna mahangaiko. Peter ameshapita huko akakuta, yani akaenda akakuta watu huko wakampokea, ameshatoka kule. Herode amemweka huko, eti limewekwa kwenye vikosi vinne na jina lake ni takatifu.
Mwenyezi Mungu ametutendea makuu sisi tulioko hapa altareni, na jina lake ni takatifu. Kumbe mababa, tunawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa hayo makuu mliopokea kwa Mungu. Tunamalizia kwa kuendelea kushirikiana nanyi kumshukuru Mungu. Ni zawadi kubwa sana katika kanisa, naye tunaona fahari. Tunaona fahari kuona watu namna hii kwenye kanisa. Na sisi jimbo la Moshi, nasema mara nyingi, yaani hapa jimbo la Moshi Mwenyezi Mungu ametushirikisha, ametukirimia zawadi nyingi sana ambazo kwa kweli hatustahili. Kwa mfano tu, ninapoangalia haya marika ya upadi, yaani mapadi hapa wako wa ngazi mbalimbali, utafikiri yaani kuna mapadi karibu 100 hapa ni vijana tupu. Vijana tupu, yaani wanang'aa hizo uso. Unaona kwa kweli wana hasira takatifu ya kufanya kazi katika shamba la Mungu. Unaona Wewe waone tu hata hapa wapo. Yaani ukitoka tena hapo kuna kundi lingine hapo katikati. Ni la miaka 10 mpaka 18, 20. Wako wengi tu. Wako wengi. Hata jana tulikuwa wapi? Wakina Padi Richard Munishi, wakina Padi maadhimisho miaka 20 na miaka 14. Wakina Padi Munishi, wakina Padi Charles na wengine wengine tena wana watu hapo wameadhimisha miaka 14. Unaona Hata ukiangalia kwenye uso ni tofauti tena. Ni tofauti hata ukiona uso hizo nyuso zimeendaenda zinaonekana kuwa nyuso ambazo zimetulia tulia. Hawa vijana wako very sharp. Yaani ni kama hapo nakwambia be careful. Wako very sharp. Yaani kwa uzuri lakini. Haya, unakwenda unaingia hapo kwenye 25 sasa Ndio wakina Mawazo sasa. Lakini Mawazo unaona tu ni vijana tu. Vika General aliwaita ni wazee vijana. Lakini hata uzee hawajakaribia. Yaani uso unaelekea zaidi ni wa kijana tu. Angalia usiache upadi, unaweza kudakwa. Bado wewe kijana mzuri tu. Sasa yaani ukienda tena unakuta wa miaka hiyo 40. Kuna watu ambao wameanza kuadhimisha jubilei ya miaka 40 wakati huu wanaogopa eti atafikia miaka 50. What's your problem? Usipofikia, si umefanya kazi ya Bwana? Miaka 40. Mimi ningeomba hapa jimboni tusisikie mtu anayeadhimisha miaka 40. Yaani jitahidi. Yaani jitahidi. Yaani si tumaalikwa, tumesema ile sauti inatoa mwaliko. Karibuni, inawezekana. Jitahidi ufika 50. Na usipofika basi si mpango wa Mungu. Yaani jubilei za miaka 40 hazipo. Don't force things. Msisukume mambo, mnayaweka weka tu. Acha kanisa liweke. Kanisa lina hekima na busara ya ajabu. Alafu ukienda tena ndio unakuta sasa tena unapita miaka 50, lakini hata baada ya miaka 50 wakina baba Mcha hao na wakina baba Kelewa si bado tena tuna wakina baba Kejetani, tuna wakina baba Geradi, tuna wakina baba Ndekimo, halafu tena tuna baba Lui. Jimbo la Moshi kuna baraka za ajabu, na ni lazima tumshukuru Mungu kwa zawadi za namna hii. Zawadi ya upadi, tupende tusipende, ni zawadi ya pekee sana katika jamii, ya pekee sana. Ujue imetoka katika kile chumba cha juu. Ekaristi takatifu na upadi ni sakramenti pacha. Ni kwa nini Mungu akapenda tu hizo sakramenti zitoke kule juu? Zimetoka chumba cha juu. Ni hizo sakramenti mbili tu zimetoka chumba cha juu na ni pacha. Huwezi kuongea juu ya Ekaristi bila upadi, huwezi kuongea juu ya upadi bila Ekaristi. Kwa hiyo hapa jimboni tuna zawadi za kimbingu, na ninajiuliza ni kwa nini tena tusitikize jimbo la Moshi lisitikize, yani litikize mashetani na madhaifu ambayo yanajaribu kuingia ingia ya ajabu ajabu, sijui ushirikina, sijui uchawi, sijui ibada mkorogo, imani mkorogo, sijui wanani siku hizo wanawaita sijui masafura, sio masafura, masuria. Kuna padi anashindwa kusema, kuna padi anashindwa kusema masuria, anasema masafura, sio masafura, ni masuria. Yani wamemzidi huko parokiani, anawaita Wamemzidi huko parokiani, anasema kila mtaa ukienda baba askofu ni masuria. Masurua ni ugonjwa. Usiwaite watu masurua. Jitahidi sana kutumia hilo neno hilo. Tunawaita, tunasema ni wanani? Kwa hiyo sasa ni kwa nini tu tumeshambuliwa hivyo hapa jimboni na tuna zawadi takatifu namna hiyo? Watawa usiseme tena. Kama kuna jimbo linaloongoza kwa watawa hapa Tanzania ni jimbo la Moshi. Ndio la kwanza. Tuna watawa hapa karibu tunafikia milioni. Karibu 2000 wapo. Karibu 2000. Mashirika mbalimbali, hata mengine hatuyafahamu. Unasikia tu wana nyumba pale, wana nyumba pale. Sasa hao lazima tuwatembelee pia. Sasa ni kwa nini sasa tuna zawadi kubwa namna hii? Hebu fikiria tu. Yaani tuna mapadi wa kwanza ambaye ana miaka 28 mpaka Baba Lui miaka 105. Hapo mapadi wanazunguka hapo tu. Zawadi takatifu sana. Watawa ni wengi sana. Watu wa ndoa ni wengi sana, ndoa takatifu. Kwa nini tunashambuliwa hivi na madhaifu? Basi tujitahidi. Tumrudie Mungu sifa na shukrani, tumrudishie Mungu sifa na shukrani kwa kuishi ipasavyo maisha ya Kikristo, kuishi imani yetu kwa uaminifu kamili. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu hawa mababa pia wanatupa matumaini. Tuko kwenye mwaka wa matumaini, ni mahujaji katika matumaini, na alama za matumaini hai ndio hizi. Basi alama za matumaini hai ndio hizi. Tunaendelea kuwaombea, muendelee kuwa na afya njema mababa ya kiroho na ya kimwili, na mtuombee. Na sisi wenyewe tuzidi kujitahidi, tujitahidi kujitunza kiroho na kimwili, kiroho na kimwili, tuweze kufikia hapo. Tujifunze, tujitunze kiroho na kimwili, hata kimwili. Maana kama kuna, yani kama uko vizuri vizuri hivi, yani kuna kijana mmoja, kuna padi mmoja hapa ni Arnold Furaha. Arnold Furaha, ile shape yake kule Marekani wanaita ni international shapes. Really international shapes. Iko vizuri. Iko vizuri. Sasa atafika mwaka wa 10 akiwa hivyo. Akifika mwaka wa 10 ameshabadilika, ameshabadilika, ameshabadilika. Sasa tutunze afya zetu kiroho na kimwili. Na we Arnold Furaha ubakie hivyo hivyo, hata kama unaadhimisha miaka 50, uonekane hivyo hivyo, hata kama wanakuita ubao, usijali. Wewe ukienda kule Marekani ni international figure, ubakie hivyo hivyo. Sasa labda tunajaribu, tunachanganya changanya mno mbao, tunachanganya changanya mno mambo. Tujitahidi inavyowezekana kwa kuiga mfano wao, tuweze na sisi tujitunze kiroho na kimwili, tuweze kufikia pale. Tuweze kufikia pale. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mama Bikira Maria atusaidie na aendelee kutuombea sisi watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo.